Vipi tena mme wangu? Nakuona kama unataka utoke, kuna dharura au?
Ah, yani ndo nakumbuka hapa sasa. Nimekumbuka kwamba nilitumwa meseji na Madam Sofia kwamba jioni itabidi niende nikamuone, ana mazungumzo na mimi. Sasa nikaa nimekumbuka kwamba sijakuaga wala sijakupa taarifa. Nikaona kwamba nije nikwambie kwamba baadaye naweza nikaenda kumwona Madam Sofia, ila sasa siendi kwa sasa. Baada ya nusu saa ndo naweza nikaenda, maana nahitaji nipumzike kidogo, halafu pia nahitaji niandae taarifa za kazini kesho. Kama unavyojua saizi kule kazini mambo ni mengi sana. Anapokuwa yupo Madam Sofia, yani vitu kila kitu kila kitu ni mimi tu, yani mambo yanakuwa ni mengi sana, halafu na utolo utolo kazini unakuwepo mwingi mwingi. Kwa hiyo inanilazimu mimi niwe nalinda kazi na kushughulikia mipango yote ya pale kazini. Ni hivyo tu mke wangu.
Shikamoo shemeji.
Marahaba shemeji, habari za hapa? Samahani, nimeingilia mazungumzo yenu.
Ah, hapana kaka, tulikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida tu, lakini hata hivyo tushamaliza. Shikamoo.
Basi sawa. Marahaba mdogo wangu, vipi, kwema? Lakini
Baba Enjo, natoka kidogo. Niende jikoni nikampashie shemeji chakula, niendelee na mazungumzo yenu.
Mdogo wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe na mazungumzo muhimu sana. Unajua kuna vitu mimi haviko sawa kidogo, naona labda unaweza ukanishauri au ukanielekeza nifanye nini. Yaani hapo unavyoniona hivi, kuna vitu vingi vingi tu kichwani vimeingiliana hapa. Imekuwa kama bahati kukukuta, maana nimesikia kwamba ulikuwa unataka kutoka, si unaenda wapi wapi huko, japo sijajua vizuri, ila nilikuwa naomba basi walau tuongee walau hata dakika 10 au 15 hivi. Ya, ni kitu muhimu sana aisee.
Hamna shida kaka, wala hata usijali. Mi nadhani muhimu tuketi tuzungumze. Ni kweli nina dharura ya kutoka, lakini sio sasa. Nilikuwa nimepanga nitatoka baada ya nusu saa, lakini kwa sababu umesema mazungumzo sio marefu, tunaweza tukaongea hata nusu saa, sio mbaya. Tuketi tu tuzungumze kaka.
Vipi shoga yangu, kuna tatizo? Mbona nakuona sura yako kama imekunjamana kunjamana hivi, hauna raha? Au biashara haijaenda vizuri leo? Kuna nini? Jana tu mbona nimekuona ulikuwa na raha kama zote, leo tena hivi. Niambie sasa, kuna nini labda kinachoendelea hapa?
Hapana, biashara ziko vizuri kabisa. Biashara zinaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Ni kuhusu tu familia yangu. Yaani mwenzio, sijui niseme na bahati mbaya au tu ni mtihani Mungu kanipa. Yaani nashindwa hata niseme vipi kiukweli. Lakini sio kwamba nakufuru. Yaani mamangu, kuna wakati mwingine nahisi mamangu ni kama mzigo. Ni kama mzigo kwangu. Lakini naamini ni mtihani tu, ni mtihani Mungu ameamua kunipa. Yaani shoga yangu, huwezi ukaamini, mamangu leo amefika hapa. Nilivyomwona mimi mwenyewe nikafurahi, lakini ushauri alivyoanza kunipa. Kwanza yeye anaamini 100% hapa mimi nimeajiriwa, na mimi nilimwaminisha hivyo. Eti akaanza kunishauri sasa. Sasa inatakiwa unaiba kidogo kidogo, una hata mimi naficha. Mwisho wa siku uje ufungue duka lako. Kweli shogangu, mzazi ananishauri hivyo.
Huyo mzazi hafai, hafai kabisa. Yaani kweli huyu mzazi ni mzigo, ni mzigo huyu mzazi. Badala ya furahi, umeacha maisha ya kuhangaika hangaika huko kufanya kazi za watu. Leo una kazi yako, umejiajiri mwenyewe. Badala mzazi afike afurahie, anaanza kukushauri ujinga ujinga. Yaani ngoja nikwambie kitu, huyu asikuumize kichwa. Yule ni mzee mwenzangu, niachie mimi hiyo kazi. Nikazungumze naye na nikampapase papase kidogo, yaani kamshikeshike, sitamuumiza sana. Kwa ruksa yako, lakini wewe naomba tu niruhusu nikafanye hiyo kazi. Unajua kwanza ni siku nyingi sijanyosha viungo, yaani viungo vyangu unajua hadi sasa hivi naona vimeshalegea. Naomba tu nikanyoshe kidogo, sitamuumiza, nitamnyosha nyosha tu basi.
Mimi nachokiona uende tukazungumze naye, ikibidi ukampapase papase kama unavyosema, Mimi sitaki aje anisumbue tena hapa. Sitaki kusikia haya maneno yake mabaya mabaya. Hana ushauri mzuri. Yule ni mamangu. Lakini sio mtu mwema, sio mtu mwema kabisa. Hajui kumshauri mtu kitu cha kujenga. Yeye anachokijua yeye ni kubomoa tu. Kubomoa tu mamangu. Hajuagi kitu kizuri yeye. Yaani yeye hicho kitu kichwani mwake hana. Na kuruhusu shoga yangu, nenda tu, nenda ukamnyoshe nyoshe mamangu, ili usimuumize. Akajua mimi ndo chanzo cha hayo yote.
Sawa, acha mimi niende. Mimi ndo komando jike. Mimi ndo komando jike. Acha nikanyoshe viungo vyangu kwenye mwili wa mama yako. Nikanyoshe kidogo, sitamuumiza, siwezi kumuumiza. Ni siku nyingi hata hivyo sijafanya mazoezi. Acha tu nikafanya mazoezi kidogo, nikamshauri. Yaani nitakuwa nafanya mazoezi huku namshauri. Usijali kabisa mwanangu, mambo yatakaa sawa. Hatuhitaji kusumbuliwa, sisi tumeshaachana na hayo mambo. Wanaanza kutukumbusha tu, yaani wanatulazimisha. Sitaki kabisa mimi nirudi kule mwanzo. Siku hizi mimi nimeshakuwa mtu mzuri, kwanza nimeshasahau mambo ya kupigana. Lakini mtu anapohitajika kukumbushwa, acha tukamkumbushe.
Aise, tangu nimekuwa na wanaume, huyu mwanaume amekuwa ni kiboko. Nilikuwa na Juma, Juma alikuwa ni mkorofi sana, tena sana. Juma alikuwa ni mkorofi, lakini alikuwa akifika kwangu anakuwa mdogo kama kidonge cha Piltoni. Hata kuna wakati alitaka kubadilika, lakini hakuwahi kunipiga, hakuwahi kunigusa, hata kofi moja hakuwahi, hakuwahi kabisa. Aya, nikawa na huyu tapeli wangu Katunzi. Katunzi yeye ni maneno mengi tu, hata ukimkosea yeye maneno hakuwahi kabisa kunigusa. Aya, huyu Mkenya nilianza naye vizuri tu, alikuwa ni mpole, tena alikuwa na asili ya kondoo. Tena nilijua nimepata kondoo wangu mzuri, Mkikuyu wangu. Sasa amebadilika, anataka kuwa chui, yaani kashaanza kuwa chui. Siamini kabisa kama amenipiga kibao, siamini. Kwanza hapa nimeshavurugwa, nimeshavurugwa kabisa. Kumbe watu wa kimya jamani, sio watu wazuri. Wa kimya wewe waangalia hivi hivi, unaweza ukamwona ameinama, kumbe anatunga sheria, wewe unajua ni kondoo, kumbe ni chui. Ni hatari jamani. Yaani hapa hata sijui nifanye nini. Yaani siku ya leo hajaniendea vizuri. Katunzi nimemweka sana, na yule mlinzi sijui watakuwa kwenye hali gani. Yaani mume wangu kanivuruga, shangazi yangu pasua kichwa ndo usiseme. Yaani ana mimi naziona kabisa siku zangu za kufa zimekaribia. Yaani siku za kuanza kuharibikiwa mambo yangu naziona kabisa. Yaani sijui ni nini tu jamani ambacho kiko nyuma yangu. Sijui mganga wangu ameshakufa au dawa zangu ndo hazifanyi kazi au niende kwenye makaburi ya wazazi wangu nikawaombe msaada. Yanapata sielewi nafanya nini jamani. Maisha ya jamani. Kazola wangu, najua tumezungumza mambo mengi sana, na kuna kitu nilikuambia nahitaji kukuelezea. Nahisi sasa ni muda mwafaka umefika, japo kitu chenyewe kina utata, lakini nimekifanyia kazi, nimekichunguza kwa kina. Nahisi ni muda mwafaka sasa kukuambia. Kinahusu mustakabali wa kampuni yetu.
Zungumza tu kipenzi changu. Unajua wewe unafahamu kila kitu ambacho kinahusu familia yetu. Ukifanya jambo kwenye kampuni ni kwa faida yangu na wewe na kizazi chetu. Alafu pia najivunia kuwa na wewe. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Kwa kweli naiona sifa ya wewe kuwa ua dhahiri kabisa, kwa sababu kwanza unajali afya yangu, unajali maendeleo yangu, unawajali wazazi wangu. Japo najua kuna changamoto baina yako na baba yangu, lakini yote hayo hata hujali. Unachojali wewe maisha yaende. Najivunia sana wewe ni mwanamke wa pekee mno. Zungumza chochote, takufanyia, tasikiliza na nitakitenda kwa ajili yako. Mke wangu, kuwa huru.
Asante sana mme wangu kwa kunijali. Mme wangu, unajua Baada ya kunipa likizo ya miezi 3, nimekaa nyumbani. Simu zimekuwa nyingi sana. Kila wakati mume wangu napigiwa simu za kule kazini. Nimekaa nikafikiria nimteue msaidizi wangu au meneja wangu, na mtu mwenyewe niliyomteua na ninayefikiri mimi atafaa ni Shumile. Shumile, unajua nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mfanyakazi wa kule nyumbani, alikuwa ni mlinzi. Kwanza ni mstaarabu, hana makuu na mtu. Afu yule amesoma, japo hana elimu sana, lakini ni mtu anayejielewa mume wangu. Ni mtu anayejitambua pia. Ni mtu mwenye busara. Nahitaji awe msaidizi wangu, awe meneja wangu mimi. Nikiwa sipo ananisaidia majukumu yangu. Mume wangu, naomba basi na wewe utoe maksi zako. Unasemaje kuhusu hili swala mume wangu?
Mke wangu, mimi najua hujawahi kuniangusha. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba sisi watu weusi tunafeli kitu kimoja tu. Waafrika tunaamini sana kwenye vyeti, yani makaratasi, lakini wazungu wanaamini sana katika taaluma. Unajua, mtu anaweza akawa amesoma ana vyeti vya kutosha, lakini utendaji wake wa kazi ukawa uko chini. Mtu mwingine anaweza kawa hana elimu, ana uelewa sana, ana ujuzi, ana vitu vingi na ana uwezo mkubwa. Shumile ni mtu ambaye yuko vizuri. Chaguo ulilolifanya mke wangu ni chaguo sahihi na nakuunga mkono. Kwa nini kitu kipende wewe alafu mimi nikichukie? Inakuwaje? Wewe na mimi ni kitu kimoja, la kwako ni la kwangu, wala hata usisononeke. Ulichokifanya uko sahihi kabisa, na kuunga mkono mke wangu.
Jamani, Mungu anipe nini kwenye hii dunia zaidi ya kunipa mume bora kama wewe. Umewashinda wanaume wengi sana kwenye hii dunia mume wangu. Najivunia sana kuwa na wewe. Nakupenda mume wangu. Nashukuru kwa kuniunga mkono.
Mama Queen, nahisi umenimisi mzee mwenzangu. Nakuja. Nataka leo nije ninyooshe viungo kwenye mwili wako, maana wewe unadharau sana. Unajua hata Mungu anasema ukimwona mwenzako anaghafilika, nenda kamshtue. Nakuja kukushtua Mama Queen, nakuja kukukumbusha. Niko njiani, soon tu nitakuwa hapo. Kwanza ni siku nyingi sana sijafanya mazoezi. Unajua hata mlevi kama alikuwa analewa sana, akiwa ameacha pombe, akiona tu pombe moyo unaanza kupwita pwita. Yaani hapa na mchecheto, naona tu nachelewa kufika huko Mama Queen. Nakuja. Maana sasa naona unaanza kuziamsha dharau zako. Watu tumeshasahau hayo mambo, unaanza kutukumbusha. Sawa, haina neno. Ngoja nifike.